Yanga ipo uwanjani muda huu ikicheza na Tabora United. Yanga wanateseka kweli kweli mpaka muda huu. Klabu ya Yanga ipo nyuma kwa magoli mawili, magoli yote yaliyofungwa na Chikola, asisti zote zikitoka kwa Yacouba Songne ambaye alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Anawazibu waajili wake wa zamani. Ni mpira ambao wengi hawakutarajia hiki ambacho kinatokea, na ndo mara ya kwanza Yanga anaruhusu magoli mawili kwenye kipindi cha kwanza toka ianze ligi hii, au ni muda mrefu sana tujashuhudia Yanga akifungwa magoli mawili kwenye kipindi cha kwanza, lakini leo ameruhusu magoli mawili kwenye kipindi cha kwanza, na mpaka sasa hivi mchezo upo mapumziko, utaendelea muda wowote, lakini Yanga anapata shida kweli kweli. Yanga anapata shida kwa sababu kwanza, Yanga wamepoteza mabeki zao wote nyuma. Asilimia kubwa mabeki wanaowategemea wote wapo off, kwa maana ya Dickson Job, lakini pia kuna Baka Ibrahim Bacca, lakini pia muda huu leo tena akatoka, kuna Yao Yao pia yupo nje kutokana na majeraha, lakini pia leo Azizi Andambwile ambaye alianza naye ameumia, ametoka nje kiasi kwamba nafasi yake imeenda kulipresiwa na Khalid Aucho ambaye tumemzoea akicheza mido ya kati. Sasa hivi amerudi kama beki wa katikati. Sasa hiyo ndo zahama ambayo inawakumba klabu ya Yanga na wanapitia mateso kweli kweli, ni mateso kweli kweli. Na ukiangalia pressure imekuwa ni kubwa kwa sababu pale juu amesimama mtani wake ambaye ni klabu ya Simba ambaye ndo anashikilia mpini pale kwenye ligi na amemzidi pointi moja. Na kama Yanga akifungwa huu mchezo, manake michezo atakuwa anafanana na Yanga atakuwa yupo nafasi ya pili nyuma ya mtani wake pointi moja, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya kibaya kweli kweli. Na ukiangalia mtani wake yupo form kweli kweli, yani yupo form kweli kweli. Sasa hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga sijui, na sijui kitakachotokea huko mbeleni kama fukuzana fukuzana haitatokea, maana naona wachezaji wengi wanacheza chini ya kiwango. Aziz Ki haonyeshi kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia aweze kukionyesha. Amekosa penalti ambao pia ukiangalia ilikuwa ni penalti yenye utata sana, lakini akaenda akaikosa. Sasa ni kitu ambacho pia yeye kinaendelea kumpa pressure na kuonekana kama hana mchango wote kwenye klabu hiyo ya Yanga. Sasa tuombe Mungu tu Yanga waweze kurudisha hizi goli na washinde hii game, lakini kama itaenda tofauti na hapo, basi tutegemee bundi wa ubundi mweusi kuibuka mitaa ya Twiga na Jangwani, kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza akalenda akakoroga mambo na akaharibu mipango yote. Na ligi ilipokuwa inakaribia kwanza au usajili ulipokuwa unafanyika, wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa Yanga na kikosi walichosajili, wachezaji walivyosajili ni wachezaji wazuri wenye majina, lakini wengi walisahau kwamba kuna injuries. Yanga walikuwa wanashindwa kusajili mabeki wawili wawili. Kwa mfano beki wa katikati Yanga wakaa wamesajili, hamna beki ambaye alisajiliwa wa katikati zaidi, wakawa na mabeki hao hao ambao wapo nao ambao ni akina Mwamnyeto, lakini kuna Dickson Job ndo au kuna akina Baka, lakini hakuna reserve nyingine ya mabeki ambao wanaweza kasaidia kwenye nyakati ngumu kama hizi. Ukiangalia nje kwenye substitution pale, waliobaki asilimia kubwa ni safu ya ushambuliaji, mabeki hakuna. Sasa ni kitu kigumu ambacho unaweza ukafikiria Gamondi ataenda kufanya nini ili kuweza kubadilisha mchezo huu ukaenda vile ambavyo yeye anatamani iwe.